Nimewatoa kutoka kuzimu kwa kazi moja, mje mnitumikie mimi kwa kazi yangu, maana naona nguvu haitoshi kwa nilioagiza. Na muhakikishe mnamuua mganga, mnamleta kwangu akiwa mzima au amekufa, maana naamini mna nguvu kubwa sana. Sisikii kushindwa wala kufeli. Mkishamaliza kazi hii, nawafanyia kitu kikubwa sana. Mmenielewa?
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo.
Kwanza niko hapo. Niko hapo mwanangu. Mtetezi! Mtetezi niweze kupambana na wewe.
Acha ujinga. Ina maana baada ya kupotea unajifanya unataka kupambana naye? Hebu tuondoke.
Asanga e, emzimu rasanga mpolue. Erasanga e, emzimu rasanga mpolue. Rasanga e, emzimu rasanga mpolue. Erasanga mizimu mpolue. Rasanga e, rasanga e, erasanga e, erasanga mzimu. Nyie akina nani na mnafanya nini hapa? Najua mmetumwa. Sasa mwambieni aliyowatuma, huu moto hauwezi kamwe.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo.
Najua nilikuahidi kuwa nitakuacha uwe huru endapo nitamaliza kazi yangu, na leo Nitakuhifadhi katika hili kaburi ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 nitakuja kukutoa na nitakuacha uwe huru katika hii dunia.
Yo mama yo.
Ah!
Hiki ni nini unachokifanya? Na hali ya kuwa unajua kazi yako bado hujamaliza.
Nimefanya hivi kwa lengo moja tu. Huyu kijana bado namuhitaji. Nimejaribu kumwambia maneno ya busara ili aweze kukubali kunipa kivuli chake na niweze kufanyia kazi yangu.
Sawa, ngoja tuone kipi kitajiri baada ya wiki.
Yo mama yo. Yo mama yo.
Iliyojitokeza. Najua nimekukosea, najua maumivu unayosikia, pia najua naumia sana, sikustahili kukufanyia hivyo, lakini tambua kuwa si wote ni binadamu. Kila mwanadamu ameumbwa na mapungufu yake, na hamna mwanadamu mkamilifu. Nimejutia makosa yangu, hukustahili mimi kukufanyia hivyo. Najiuliza hata kwenye jamii, mimi kama mwanaume niliyebeba tumaini kubwa la watu, wataniangaliaje? Watanichukuliaje? Na watanionaje? Nuru, Nuru, wewe ni mwanamke anayekupenda sana, naomba unisamehe. Nuru, naomba unisamehe. Najua nimekosea, nimejutia makosa yangu na kuahidi kuwa sitarudia makosa yangu. Naomba unisamehe Nuru, jua nakupenda sana, sikustahili mimi kukufanyia hivyo. Nuru, wewe ni mwanamke ambaye umebeba tumaini kubwa la moyo wangu, na pia wewe ndo furaha ya moyo wangu. Najutia kukufanyia hivyo. Nuru, wewe ni mwanamke anayekupenda sana. Wewe ni mwanamke uliyojaliwa kuteka hisia za moyo wangu. Nuru, nakupenda sana. I love you.
Inatosha, inatosha Juma, nakuchukia. Huna nafasi tena kwenye moyo wangu. Acha nifanye maisha yangu. Wewe sio mwanaume sahihi kwangu. Wewe ni mwanaume aina gani? Umeamua kucheza na hisia zangu, umeumiza moyo wangu. Nahisi hatia kwenye moyo wangu. Nimemuumiza mtu ambaye hana hatia. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako, wewe ukacheza na hisia zangu.
Hapana Nuru, usifanye hivyo.
Basi linatoka moyoni mwangu. Naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Najua nilikudhalilisha, niliongea maneno ya kejeli, nilikufanyia dharau Musa. Bado nakupenda. Wewe ni zaidi ya mume kwangu, wewe ndo furaha yangu, wewe ni mboni ya macho yangu, tabasamu langu. Nakupenda Musa, naomba tusamehe.
Sikiza nikwambie wewe Nuru. Tena unisikize kwa makini zaidi, sawa? Umenielewa sijui? Kuanzia sasa hivi mimi si mume wako tena. Alafu ulivyonitendea imetosha. Ulijua kwamba mimi ni mwanaume ambaye sitopata mwanamke mwingine zaidi yako, si ndivyo? Sikiliza nikwambie. Hii nafasi ulichezea na sasa hizi umeshaipoteza. Umenielewa? Na hivi ninavyoongea, unamuona huyo mbele yako?
Huyu nahisi ndio mwanamke sahihi kwangu na si wewe takataka. Umenielewa eh?
Musa wangu, naomba unisamehe Musa. Nakiri makosa yangu. Naomba unipe Nakuomba dadangu, naomba msamaha kwa mume wangu. Mimi ni mwanamke mwenzio.
Niongelee wapi? Wewe. Naomba geti ulioingilia hilo na ndio hilo hilo ufungue na kutoka. Nakwambia toka.
Naomba unisamehe.
Sikiliza nikwambie, baby. Usijali kwa yote.
Mimi leo natoka mara moja, baada ya siku 3 nitarudi, maana nahitaji kwenda kuwataarifu wazazi wangu kuhusu swala la ndoa yetu. Na kingine, siwezi kufanya harusi bila mama. Nahitaji kwenda kumtafuta mama yangu na kwenda kumtaarifu baba yangu kuhusu swala hili la ndoa.
Oh, ni swala jema sana. Labda nikwambie kitu. Nikutakie safari njema na mafanikio mema, na pia nikutakie safari njema huko uendako kwenda kumpa taarifa baba. Ila nikupe kama angalizo, kuwa makini kule unakoenda mpenzi wangu. Na kitu kingine, usichelewe kurudi. Tambua nilikuwa mpweke, nilikuwa sina kunipa mawazo yoyote, hatimaye umetokea wewe. Kwa hiyo ukichelewa utaniacha katika majonzi, na kusii tu uendako usichelewe kurudi, ili tuje tukamilishe hili jambo la ndoa yetu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Kuwa makini.
Sawa, mimi niko makini. Naondoa shaka juu yangu. Nadhani
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele.